Msambelwa Show, Msambelwa Show, Msambelwa Show, Msambelwa Show.
Mtazamaji wa Msambelwa Talk Show, karibu sana kwenye kipindi kingine. Nina furaha sana ya kuwa pamoja nawe, na hapa kama unavyoniona niko Bradford City Center, na mnaona mbele yenu kwamba kuna wamama ambao wanapendeza sana. Hawa ni wamama kutoka Upendo Women Group, na leo tumekuja kuwatembelea hawa wamama sababu wana jambo la kuweza kuzungumza nanyi wapendwa wa Msambelwa Talk Show. Kwa hiyo nitakwenda kuwauliza, watakwenda kujitambulisha kila mmoja jina lake, na nitafanya nao mazungumzo, mtajua ni kitu gani ambacho wanakifanya, na zaidi mtajua wao ni wanani, wanafanya nini na kwa nini wametamani kuzungumza nanyi siku ya leo. Na pia ningetamani kuwajulisha kwamba interview hii itakwenda kufanyika katika lugha tatu tofauti, sababu malengo ya wamama hawa sio tu watu ambao wanazungumza lugha ya Kiswahili, lakini ni kwa wamama wote hapa Uingereza, wamama wote duniani popote walipo wanahusika. Na pia tu kwa kudokeza ni kwamba kutakuwa na semina kubwa sana ambayo itakwenda kuandaliwa hapa Bradford, na hiyo ndio imetusababisha sisi kuja hapa kuzungumza na wamama, na wenyewe watazungumza kuhusiana na kundi lao, wenyewe watakwenda kuzungumza ni kwa ajili ya semina ambayo itakwenda kufanyika. Kwa hiyo wewe kaa tu karibu uweze kupata taarifa zote za Upendo Women Group kutoka Bradford. Mesdames, mesdemoiselles et messieurs, comme je vous disais, je suis à Bradford. C'est dans la cité de Bradford, bien sûr. Et avec moi, ce sont les mamans ou les dames de Upendo Women Group. Ce groupe, c'est un groupe qui lutte contre la violence faite aux femmes et aux enfants. Eux, ces mamans se sont organisées pour lutter contre toute sorte de violence faite à l'enfant et à la femme. Eux, le groupe organise un séminaire qui se tiendra ici à Bradford. Et elle tient donc à inviter toutes les mamans, pardon, toutes les mamans et les hommes bien sûr. Et elles vont parler elles-mêmes concernant le séminaire. Moi, je suis là pour vous faire parvenir l'information du séminaire. Merci. Vous êtes sur Msambelwa Talk Show.
Je m'appelle Balomona.
Kwa jina naitwa Bawili Dunia.
Moi, je m'appelle Mwajuma Maua. Kwa jina naitwa Slay Fataki.
Pendwa mtazamaji wa Msambelwa Talk Show, nafikiri mmesikia majina ya hawa wamama. Ni kukumbusha tu ni Upendo Women Group, na Upendo Women Group inapatikana hapa town ya Bradford, lakini inafanya kazi pote nchini Uingereza na maeneo menginepo. Na nitakwenda kuzungumza nao wamama sababu wana kazi kubwa ambao wanaifanya na watu wengi hawajaweza kutambua ni kazi gani ambazo wanazifanya. Kwa hiyo leo atakwenda kuzungumza nanyi na kuambia ni kitu gani ambacho anakifanya. Kaa nami uweze kupata mengi sana na uweze kutambua Upendo Women Group ni wanani na Upendo Women Group wanafanya nini na power gani walionayo Upendo Women Group. Niko na Mama Balomona atakwenda kuzungumzia kidogo kwa ufupi historia ya Upendo Women Group ili watazamaji wa Msambelwa Talk Show waweze kujua ni kazi gani ambazo mnazifanya na nyinyi ni wanani, sababu watu wengi wamepata tu habari zenu na wanaona kwenye mitandao, lakini hawajaweza kujua kwa undani zaidi Upendo Women Group ni wanani. Kwa hiyo tuambie in details Upendo Women Group ni wanani, wanafanya nini?
Kwa jina naitwa Balomona, president wa kundi la Upendo Women Group Bradford. Kwa kweli kundi la Upendo lilianza hapa Bradford mwaka jana tarehe 20 mwezi wa 4, mpaka leo kundi linaendelea. Kwa kweli tuna kazi mbalimbali ambazo tunazifanya kwa kusaidia wamama, watoto na wanaume na watu wengine kwa kujiendeleza katika familia zetu, jamaa na marafiki na wengine. Tunaita wamama wote waje kujiunga na sisi, na kazi ambazo tunazozifanya kwa leo, tuna masomo ya kompyuta, tuna masomo ya Kiingereza kwa wale wamama wenye hawajajua kuandika na kusoma, tuna masomo ya kushona, tunajifunza gari, na vitu mbalimbali. Kwa hiyo tunahitaji wamama waje kujiunga ili tuendeleshe kazi mbele na tusilale, tusiwe wamama vilele mama. Tuamuke sasa, hii ni wakati wetu wa kufanya kazi.
Asante sana Mama President wa Upendo Women Group. Labda kuna masharti yoyote kwa mtu kuja kujiunga na kundi la Upendo Women Group ili labda wamama wengine waweze kujua zaidi, na labda lengo kuu la kundi baadaye mnalenga kitu gani, ije kuwa nini kwa mama au itokee kitu gani kwa mama, kitu gani ambacho yani lengo kuu la kundi lenu ni nini?
Lengo kuu ni kuhimiza wamama kwa kufanya kazi mbalimbali za mikono na kuwafunza watoto wetu nini ambacho tutafanya hapo mbeleni ama ambacho watafanya hapo mbeleni. Ndio lengo letu kuu.
Kama mlivyosikia Mama President alivyoongea ni kwamba lengo kuu la kundi ni kuhakikisha wamama wanafikia hatua ya kujibeba wenyewe, yani wanakuwa promoted, yani ni kama vile wamama waweze kuwa na uwezo wa kufanya kazi binafsi na kujitegemea. Kwa hiyo hakuna masharti yote ya kujiunga na kundi, kila mtu anaweza kuja kuwa mwanamemba wa Upendo Women Group.
Ya, kuna sharti mwenye anapenda kujiunga na kundi ni lazima aweke 50 pound kwa kujiunga. Hiyo ndo sharti ambayo tunayo, lakini vingine vyote ni kwa bure. Waje tu wajiunge.
Kwa hiyo wamama mnaweza mkajiunga na Upendo Women Group, ni paundi 50 tu kwa kujiunga, na uweze kushirikiana na wamama hawa kwa ajili ya maendeleo ya familia yako na kwa ajili ya maendeleo yako binafsi. Maman Balomona, je pense bien que vous avez tout parlé, mais votre groupe, Upendo Women Group, c'est un grand groupe avec beaucoup d'objectifs. Et il y a beaucoup de mamans qui ne comprennent pas la langue swahili. Mais je pense, donc elles sont toutes invitées et elles peuvent donc s'abonner à votre groupe, Upendo Women Group. Alors, je voudrais que vous puissiez un peu parler en français pour que toutes ces mamans puissent un peu écouter le message, puissent connaître un tout petit peu concernant votre groupe, Upendo Women Group. S'il vous plaît, si vous pouvez parler avec le spectateur de Msambelwa Talk Show.
Je m'appelle Balomona, je suis présidente de Upendo Women Group. Upendo Women Group a été créé depuis le 20 avril jusqu'à aujourd'hui. Le but de ce groupe, c'est préparer les femmes de s'intégrer dans toutes les activités que les hommes font, stopper la sous-dépendance totale des hommes. Nous combattons la pauvreté dans notre société et stopper de ne pas être une femme gardienne. Une femme gardienne, c'est une femme qui ne travaille pas, qui reste à la maison sans travail.
Merci beaucoup pour ce grand message. Je pense que les femmes, les mamans ont bien entendu et les hommes aussi. Supportez vos femmes pour leur propre indépendance. Donc, qu'elles ne dépendent pas chaque jour des hommes. Merci beaucoup, Maman Présidente.
Thank you so much for coming, Mr. Msambelwa Talk Show, with your edition. We are so happy. We are very glad, so glad to see you all. We are here just to present to you a short story of our organization. First of all, I'm known by the name of Peter Sikas. I am chief executive of this organization. Other people call me coordinator. This organization, I'm going to give you a short story of it. We started in the city of Hull on the 27th of April 2007. It was just a small organization, but we have created this organization. It has been a while ago, but a few years ago, we have opened a few branches in different cities. So last year, I just came to open this organization here in this city of Bradford. That it was on the 20th of April 2016, under supervision of Mrs. Balomona, who just introduced herself before me.
The aim or purposes of this organization is all to increase or to promote or to empower women. Instead of being women goalkeepers, as you know, there are those who cannot do any job, staying home, doing just home stuff. Instead of continuing in that kind of life, we are trying to make our ideas together to see how we can push them to go forward. So we are creating some activities in order to promote them. We do have a few different activities we do. We are promoting our women on so that they can support themselves. Okay, we are teaching them how to sew clothing. So from learning how to sew clothing, they can manage sewing their own clothes themselves, and they can sew the clothes for their children as well. We do music because our young people like music. So we have a group of music called the Upendo Crew. As you have already seen it performing in different performances. That group is called the Upendo Crew, is under Mr. Is managed by Mr. Ezra K. That is one of our activity. It's doing well. They're still doing well. We do other activities such as we are helping our people to, we are reading letters on behalf of our community because of some people, they don't speak any English, they don't write English, but some of us, they know English, so they can support them instead of missing letters, misunderstanding some letters, or to fill some application forms, they don't know how to fill them. So we are helping our communities instead of throwing some important information from the government or from big offices. We are trying to help them to sort their issues out. We do advisory and consultancy services for those who cannot speak English, especially to integrate the people into the city. That is why we're still doing different activities. There are so many. It is a long, long list. I cannot manage to say everything at this time because our time is limited.
Mpendwa, umepata kujua historia fupi ya Upendo Women Group. Kama jinsi walivyozungumzia, wameongea mengi, wameongea kuhusu malengo ya kundi na kundi lilianza wakati gani na kundi linafanya kazi gani. Na kama nilivyokuambia hapo awali ni kwamba hili kundi linaandaa conference au semina kubwa ambayo itakwenda kufanyika hapa Bradford. Kwa hiyo mama hapa atakwenda, dada yangu hapa atakwenda kutuambia kuhusiana na hiyo semina ambayo itakwenda kuandaliwa, itakuwa wakati gani na semina itahusu nini zaidi. Karibu sana.
Jamani, kwa jina mimi naitwa Slay Fataki. Leo tupo hapa Bradford, tunaandaa semina kubwa sana ambayo tunayo ya Upendo Women Group. Mimi ni mojawapo wa makamu mwandishi wa Upendo Women Group. Kwa hiyo tunakwenda kualika kina mama wote waliopo hapa Uingereza na nje ya Uingereza. Jamani, karibuni sana, tushirikiane kwa ile ambalo tunataka kulifanya kwa leo. Tuna wageni kutoka sehemu mbalimbali. Kuna dada mmoja mashuhuri sana, muhimu sana, star mkubwa sana kwa nchini Tanzania, Dar es Salaam, anaitwa Wastara Juma.
Najivunia kuwa mama wa Afrika, tuitupe shuka mkakomesha kucha. Najivunia kuwa mama wa Afrika, tuitupe shuka mkakomesha kucha.
Dada huyu amepitia vitu vingi sana ambavyo labda wewe hujawahi kuvipitia, ambavyo labda mimi sijawahi kuvipitia, lakini dada yule ni mama mmoja ambaye yupo mashuhuri, ni mama wa shoka. Amejikaza, anapambana na vitu mbalimbali hadi kwa leo analea watoto peke yake bila msaada wa mtu yoyote. Kwa sababu ya nini? Ubunifu wake ambao anao, akili ambayo Mungu aliyompa na nguvu zake kama mama mashuhuri. Kwa hiyo naomba jamani, sisi wote tukusanyike hapa Bradford, tuje tumtizame Wastara, tumsikilize Wastara kwa yale makuu ambayo atakayotuletea kutusaidia na sisi ili tupate kuendelea hapo mbele. Dada huyu ameshaelimika sana kwa mambo fulani fulani ya maisha. Labda wewe hautayajua bila kuja kumsikiliza. Hebu njoo kwanza. Katika movie zake amecheza vitu vya maana sana. Ukiona tu unaelimika. Na usitizame tu kwa video, njoo umuone live.
Umsikilize yale ambayo atakayokufunza ili na wewe na mimi yatusaidie. Mama, usiwe mama mlelemavu. Mama unapaswa mama mashuhuri. Wamama tumepewa nguvu, wamama tuna akili, Mungu katubariki, na ni lazima tutumikishe nguvu zetu na akili yetu. Hatutajua bila kufunzwa na mtu mwingine. Tuna mama mwingine ambaye anatoka Sweden, anakuja na kundi lake karibia watu wawili kama sikujanganyika. Wastara haji peke yake, watakuja karibia watu watatu. Kwa hiyo watu wanakuja hapa Bradford kwa kutaka kuja kutuhimiza sisi wamama ambao tupo hapa UK na nje ya UK. Atakayejua muhimu wa semina hii, na hautaujua muhimu kabla haujaja. Njoo usikie, sio kaekae ndani tu. Hebu njoo uelimike na wewe ujue jinsi gani ya kuishi hata kama hauna mme, jinsi utakavyolea familia yako. Sio utegemee maisha mwanaume tu. Maisha unajipeleka peke yako na familia yako. Na alikeni wakina mama wote jamani, tusikae ndani. Amkeni wakina mama, tuamke, dunia inaenda. Na jinsi inavyokwenda lazima tujishughulishe na kazi. Njoo tuelimishwe, tujue jinsi gani ya kuishi na familia zetu. Na waalikeni na wachangamsheni wakina mama. Hebu njooni tumuone Wastara Juma. Ni mama anajulikana Tanzania nzima na wacheza filamu, anajulikana sana, anaelimisha katika mambo ya semina. Kwa hiyo njoeni atuelimishe. Anatoka Dar es Salaam. Hebu angalia kwanza, mtu anatoka Tanzania Dar es Salaam kwa sababu ya kuja kutuelimisha sisi. Unajua kama hicho ni kitu cha kuzembea? Sio kitu cha uzembe, ni lazima tusimame. Atacheza movie kidogo, ataleta mcheza mziki. Hebu njoo kwanza umuone live, njoo umsikilize wewe mwenyewe na sikio lako. Hauwezi ukafurahia mtu unayemuona kwenye TV leo muone live. Hebu njoeni Wastara Juma aje atuelimishe jamani. Tunakaribisha kina mama wote waliopo Bolton, Manchester, wapi, tukusanyike Bradford. Semina hii itakuwa tarehe 18 mwezi wa 11 mwaka 2017. Wamama amkeni, wamama oye! Karibuni Bradford, tupo. Tuelimike kupitia Wastara Juma kutoka Dar es Salaam, Tanzania. Tunawangoja.
Ilane china maarufu ni Kyobuchibwa Mama Ramadhani, Mama Demsi, ilane china maarufu nile mwenyekiti makamu wa Upendo Women Group. Nikyoishi hano Bradford, iyana nikiana. Na wataki ipata Upendo Women Group cha onu hano Bradford, hocho ungwelela bito bimu eta Upendo Women Group, ochungwelela mahano mo ochwa na bato ba Sweden, bato bo ochwa Tanzania, ba ochwa na mahano mangene. Kwa hiyo twakaribisha Mama Jane Masimango ale mwalimu weso shisani. Homochwigiza hano yetu ana mafundisho mangene obechuba achana amwelimisha bechuba achana makambo miishi machumba na beto balome. Yaani taole nibo bechu tochi anina ba mama inose ba ila ila bope. Bechu bange amocho tufundisha makambo ma bechu ba achana tobe te balomiana. Na achicho tumi abalomiana bechu bange ba achana tutumi echo. Na babo bale balimu beso shibamoshe na Sweden bamu ochwano atole twabakaribisha etebe tobakeni bamocho towe elimu yangene manga sana. Nde kwa hiyo na mama Johari au ngale mu ochwa babo bose bi bale balimu bose bocho fundisha bechwano heto oifata na eno heto konde ya Upendo hano heto a Bradford. Kwa hiyo na benu bose ba mama mwikelele bano bato bale bato ba molo sana bale bato ba muhimu sana. Na muchwe mucholola hebo muchwe tito abaguwa kabila bope wala tito abaguwa ni wono ale beni ama ono ale beni bope. Twataka muchwe benu bose muchwe ono mkutano wa molo manga tole na mkutano wa molo kabisa manga. Na to ashabiki ono to mkutano shike ngato eto bile mwingine ono to mkutano. Nde kwa hiyo twamukaribisha manga ba mama boss muchwe mucholola bano bato wa maigizo ba muchwa Tanzania ba muchwigiza kimwalo ba hebo wa Star Juma talo banata mwe. Nde kwa hiyo twamona muchwe kabisa mucho wabe chubange support to mwene eni bwinde be chubange anu eto Bradford tole ne konde ya molo manga na benu beto bana mwato wa support ya bechitumia ono mkutano. Kwa hiyo karibu manga eto Bradford. Nene nijito bawili dunia nijiba masanze. Na nene nalazua nene nikimasanze nalalika benu banduku jane muve benu ba masanze. Mutuke muve kutulola betu twala kita bindu bisoa sana. Na biu bindu ba betu ba masanze. Kwa hiyo benu bose ba masanze. Kushi masanze ulishiala. Muve kutumona. Karibu sana kwa masanze.
Wamama karibuni kwenye semina, kwa sababu tutafundishwa vitu ya mingi sana vyenye tulikuwa tunajua katika maisha yetu, na hiyo ni kitu kimoja cha muhimu zaidi kenye kinaweza kikatuendelesha sie mbele na kinaweza kutufunza sie tunaishi vizuri na bwana yetu na watoto wetu, kinatufunza si wamama na kinafunza watoto pia. Aksanti, njo yote hayo.
Kwa jina naitwa Binti Asumani, maarufu ni Mama Die. Tunaandaa semina inahusu wamama na watoto. Hiyo semina inahusu unyanyasaji juu ya wamama. Tunanyanyasika sana katika manyumba yetu, kupigwa nini. Kwa hiyo semina tunawaalika sana sana wamama, na mimi nikiwemo kama mama. Kwa hiyo tunawaalika hizo tarehe, msikose kuja. Kuja kwenu ni kwa lazima sana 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 sana. Wanakuwa wapi nchi zote tunawaalika, kutatoka watu mbalimbali maarufu watakuja kutufunza kuhusu semina. Tafadhali tunawaalika, itakuwa kipindi cha makonje, watoto watakuwa weko likizo, watakuwa manyumbani, na tunaalika sana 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 sana, msikose kuja kwenu ni kwa muhimu sana, na asante sana na Mungu awabariki. Amen.
We are inviting everybody to come to join us on 18th of November 2016. Our conference is going to start from 11 to 8 p.m. We need everybody to come to join us. As I said before, this organization, Upendo Women Group, is under our big organization called Upendo Wetu. Upendo Wetu is a main organization which is still creating small organization or branches. So in this city of Bradford, we have this Upendo Women Group. That big organization, which is called Upendo Wetu, it is now a charity, and our charity number is 1138092. That is our charity number. And you can find us on our website, which is www.upendowetu.org.uk for more information about this group. Our seminar or our conference is going to start from 11 a.m. to 8 p.m. The theme of this conference is all about violence against women and the children. We are going to get some people who are coming from abroad to come to teach us, as well as some members from Bradford City Council. They are coming to help us, to support us, to teach our people on how they can prevent themselves against violence. We do have so many kind of violences, so we just welcoming some specialists to come on that day to teach our people about how they can prevent themselves against different violence. I'm going to call anybody to come on that day. Don't feel oppressed because of the language you are speaking. If you speak French, you will get some people who are going to interpret for you. If you speak Lingala, on that day we will get some interpreter for Lingala. If you speak Swahili and you don't understand English, there are people who are going to interpret in Swahili. If you speak other languages such as Bembe and other languages, just come join us. We are going to prepare some interpreters who are going to help anybody to understand what is going on on that day, so that everybody can benefit from our conference. So everybody is welcomed.
Wapendwa na watazamaji wa Msambelwa Talk Show, nafikiri mmesikia mambo mengi ambayo yamezungumzwa na wamama wa Upendo Women Group kutoka Bradford. Wameongea mambo mengi, wamezungumzia historia ya kundi lao, wamezungumzia mambo gani ambayo wanayafanya, malengo ya kundi. Pia wamekualika wewe mama ambaye haujajiunga na Upendo Women Group, njoo ujiunge. Na kujiunga ni paundi 50 tu, sio pesa nyingi, kwa sababu mambo ambayo utakwenda kufaidika kwenye kundi ni mengi. Utakwenda kufunzwa na utakwenda kujua ni namna gani unaweza ukawa mjasiriamali na kuendesha maisha yako. Pia niwakumbushe tu kwamba semina ambayo itakayofanyika hapa Bradford itafanyika, anwani ni Mayfield Center, Broadway Avenue. Ni Broadway Avenue, na ni hapa hapa Bradford, na postcode ni BD5 au BD5 9NP, yani 9 N na P. Na masaa semina itaanza saa 5 mchana hadi saa 2 usiku. Kwa hiyo wamama, wa baba, nyote mnakaribishwa kwenye semina na bila kubagua, sababu lugha zote zitazungumziwa, Kiswahili, Kiingereza, Kifaransa, na naamini kwamba kila mtu atasikia kwa lugha yake, na kwa sababu waalikwa ambao ni walimu, ni wajasiriamali, ni watu ambao wamepitia baadhi ya mambo Magumu, lakini wamefanikisha maisha yao, wamejinusuru japokuwa matatizo mengi ambayo wamepitia. Kwa hiyo tutakwenda kujifunza experience zao za maisha na tukilinganisha na kile ambacho tunacho, tuangalie ni namna gani tunaweza tukajiinua na tukaweza kujipromote wenyewe, tukaweza kujisogeza wenyewe. Wamama mmeambiwa kwamba msio magolikipa. Yaani magolikipa ni yule mtu ambaye anakaa ni mama wa nyumbani. Ni lazima uweze kujishughulisha, na kwa kujishughulisha ni lazima uweze kupata mafunzo ya kujua ni namna gani unaweza ukajiendesha na namna gani unaweza ukasukuma maisha yako na namna gani unaweza ukaepuka unyanyasaji dhidi ya wamama na watoto. Sababu hiyo ndio itakuwa mada kuu kwenye semina hiyo, unyanyasaji dhidi ya wamama na watoto. Na niwakumbushe tu kwamba mwalikwa au waalikwa waalimu ambao atakuja siku hiyo ni dada Wastara Juma kutoka Tanzania. Wastara Juma ni dada ambaye amefanikisha maisha kwa njia moja au nyingine, sababu ni dada ambaye ana fight kwa ajili ya maisha yake. Ni dada ambaye japokuwa mambo mengi ambayo ameyapitia, japokuwa challenges nyingi ambazo amepitia katika maisha, ameweza kujitutumua, ameweza kabisa kujingoa na kufanya mambo makubwa sana. Kwa hiyo tutakwenda kujifunza experience ambazo yeye amepitia katika maisha akafanikisha, na sisi pia zinaweza zikatusaidia kufanya mambo makubwa sana. Wamama, tafadhali sana msikose kuja kumwona Wastara Juma. Pia ni mcheza filamu mkubwa. Ukiangalia kwenye YouTube channel nyingi utaona movies zake ambazo amezicheza na ni mtu maarufu. Kwa hiyo tutakwenda kujifunza kutoka kwake. Kuna wamama kutoka Sweden ambao watakuja pia kufundisha siku hiyo, na tuna waalikwa wengi kutoka sehemu zote. Kwa hiyo wewe ambaye uko Ufaransa, uko Ubelgiji, uko wapi, nyote mnakaribishwa. Popote ulipo mnakaribishwa, hakuna chochote, kila kitu ni bure. Kwa hiyo shika sana hizo tarehe ambazo zilitolewa tarehe 18 mwezi wa 11 mwaka 2017. Mama usikose kuja. Pia tofauti na semina kuna activities nyingi ambazo pia zinaandaliwa. Kuna mziki, Wastara Juma atakuja na mtu ambaye atapiga mziki. Kuna kundi pia za maigizo ambazo zitafanya maigizo. Kuna vitu vingi ambavyo vitafanyika. Naamini kwamba mama utajifunza kitu kipya. Naamini mama kwamba utabadilisha mwelekeo wa maisha yako kutoka siku hiyo. Kwa hiyo cha msingi tu ni wewe kutokosa kuja. Ukija naamini kwamba hutojutia siku hiyo. Asante sana, na kama nilivyosema hao ni Upendo Women Group kutoka Bradford. Kwa hiyo tunawakaribisha nyote. Asante sana na karibuni sana. Na ulikuwa tu kwenye Msambelwa Talk Show. Details zote ambazo hatujazungumzia, anwani pia utaiona hapo chini na saa na kila kitu, na usikose kusubscribe kwenye YouTube channel yetu kwa ajili ya update zote, kwa sababu mara nyingi tuko mubashara, yani tuko live na kila event ambayo inaendelea. Asante sana kwa kusikiliza Msambelwa Talk Show. Wamama oye! Wamama mupo? Upendo Women Group oye!